Yes, bwana mambo vipi? Karibu sana MakorokochoTv. Bwana leo tumepata baraka ya kupiga story na msanii ambaye anafanya vizuri sana wa game ya hip hop, Mr Burudani, Darasa CMG. Sifa moja ambayo mimi naijua kutoka kwa Darasa ni mtu ambaye anaifanya game jinsi anavyotaka yeye. Sio pressure ya game ndo inamcontrol. Bwana kwanza mambo vipi bro?
Niko poa sana mzee wangu, fresh sana, it's a blessing man.
Au sio? Hivi sifa gani yani hii kitu ambacho nimekuambia kwamba sasa hivi kwamba wewe unalifanya game jinsi unavyotaka wewe. Kitu gani ambacho kiko nyuma kwamba kwa sababu unajua mziki ni kitu fulani hivi cha pressure, unajua. Ukisikia mtu ametoa hit na wewe labda unataka utoe hit, wewe kitu gani ambacho kiko nyuma kinakufanya yo mimi nafanya kitu changu?
You see that's the problem unajua, hilo ndo tatizo linapoanzia kwa watu kutokuwa wao, kuwa kitu fulani, kutokuwa tuna kila kitu, tumeumbwa kwenye njia zetu, tuna uwezo wetu ambao hatufanani, tuna hatua zetu ambazo hatufanani. So siwi kwenye pressure ya mtu fulani, siwi kwenye hatua za mtu fulani. Always nakuwa mimi na kitu changu na imani yangu na Mungu wangu, so inanirahisishia kufanya ambacho nakifanya kwenye utaratibu ambao najitengenezea na nahakikisha kabisa I take my time, lakini nikideliver inakuwa heavy.
Yeah, kwa mwaka 2020 umefunga kwa kutoa album ambayo ina ngoma 21 inaitwa Slave Become a King. Ili jina la Slave Become a King limekujeje kwa hii nani album ambayo umeitoa?
Slave becomes a king is a definition ya mtu kutoka sehemu moja kwenda nyingine in a positive way nasema. Hustle ambazo sisi tumezipitia kwenye kupigania kitu chetu, plans ambazo tumeziweka kuzifanikisha ilikuwa ni hatua, ni safari, ni vita ya kupigana, kupambania vitu vyako. So at the end of the day kuweko hapa sasa hivi sisi kuongea na watu wetu, watu wetu wanaongea na sisi, vitu vyetu vinawafikia, ni hatua ambayo tunaiongelea, inaweza kureflect hata kwako pia. Inaweza kureflect kwa mtu yoyote kwenye mwenye hustle zake, mwenye biashara yake yoyote, kutoka hatua moja kwenda nyingine, kutoka kwenye sisi tunatoka kwenye mitaa ya watu ambao hawaamini, hawana imani, wana misemo kabisa, wanakuambia ng'ombe maskini hazai, vitu kama hivyo. So hivyo vitu hivyo, album ilikuja na jina hilo ya kuwaonesha watu wetu asili yetu, mitaa tunayotoka, haijalishi tumetoka tuko kwenye kiza kiasi gani, tunaweza kuwa kwenye mwanga, tunaweza kuamka kwenye mwanga, tunaweza kufanya kwenye mwanga. So mimi naamini natoka kwenye giza, lakini naamini kwenye mwanga, so naishi kwenye huo mfumo. So inakuja kuleta maana, ni inspiration album.
Yeah, kuna album hii umetoa album ambayo ina ngoma 21. Naamini ulikuwa una ngoma nyingi sana ambazo zilikuwepo. Ni chaguo la aina gani ambalo umelifanya wewe kwamba kwenye ngoma za na ni ngoma ngapi ambazo umezichagua then zikatokea ngoma 21, ulikuwa na ngoma ngapi?
Yeah, sure. The good thing kuhusu mimi, always nafanya kazi na team. You can't walk alone. Unajua nafanya kazi na team, so kwa sababu naandika mistari na uwezo wa kurap, amna mtu basi isiwe na mtu ambaye anaweza kuniambia kitu, but naamini watu wangu wanaonizunguka, naamini team yangu, naamini production team yangu, naamini management team yangu. So everybody there, na kila mtu anakuwa free kusema hiyo ni nyimbo ambayo mimi sijaipenda, naamini kuna watu wengi tutawakwaza au tutawakosa hapo, hiyo ni nyimbo ambayo mimi naiona sawa, we good to go na vitu kama hivyo. So inatengeneza ile hali ndio ina vitu vikija kwa watu huku vinakuja kukosa. Tulikuwa na nyimbo zaidi ya 21 kwenye album yetu. Kwa kuna nyimbo ambazo tuliziona kutokana na wakati wake hatuwezi kuziweka kwenye album, lakini kuna nyimbo pia tuliziona kutokana na advance yake ya flow na vitu kama hivyo, tunasema zinaweza zikaja baadaye. So ilikuwa ni kuchagua pia, tulibanwa na watu wa distribution wa kutaka tuongeze nyimbo zaidi kutokana na market, kuzi market nyimbo nyingi. So ilikuwa, lakini kwetu sisi ilikuwa dream. Tumekaa kimya muda mrefu, tunaweka watu wetu na kiu kwa muda mrefu, so tutaka tu gari la nyimbo limwagike mtaani, yani gari la nyimbo limedondoka mtaani, so you just pick what you say, buffet, just pick unachotaka kaishi nacho.
Kwenye ngoma ambayo pia umefanya na Maua Sama kwenye albamu yako ni namba 10 kama sikosei, inaitwa Hands Up. Kuna line mle unasema kwamba mziki una visa kama ndoa ya mgumba, usipokuwa na moyo, ukiwa na moyo mdogo unaweza kukuvunja vunja. Huu mziki una visa sana Darasa.
Yeah, angalia, look around, nasemaga hivyo kila siku. Ukiangalia kila kitu kinachoendelea, vitu vinavyotokea au vitu vinawatokea watu, Mi huwa nachukulia shule kila kitu. Unajua tunaishi, tunajifunza kila siku. Tunajua vitu lakini bado tunahitaji kujua vitu kila siku. Ndio maana mtu anaweza kawa mtu mzima kwenye maisha yake akakutana na kitu akisema sijai kukutana na hichi kitu kwenye maisha yangu yote, kwa sababu tunaishi, tunajifunza na muda wa kujifunza haupiti. So, nimekuwa kwenye game muda mrefu sana. Nimeona watu wanaofanikiwa, nimeona watu wanaofeli, wanaoshindwa, naweza kusema kwa namna moja au nyingine. Kwa na wote nawatumia kama shule. Mtu ambaye anafanikiwa namtumia kama shule, mtu ambaye anashindwa namtumia kama shule ya kujifunza kuhakikisha anapita njia tofauti au anapita njia sahihi. So ina maana hiyo lyrics, na ukiangalia game inaenda kukaa kwenye viti vya watu wengi sana.
Kwenye ngoma ambayo umefanya na Alikiba, Proud of You, ilikuwa design gani? Yani ulimpateje Alikiba? Kwa sababu Alikiba sio mtu ambaye anafanya collab. Unajua Alikiba mpaka ukifanya naye collab afu the way anavyoipromote naona kabisa ni kitu ambacho kimetoka moyoni. Alikiba anasema ni mtu fulani ambaye ni mgumu sana kupata collab na yeye. Imekuweje wewe kufanya collab na Alikiba?
Hata mimi pia ni mgumu kupata collab na mimi ukifuatilia. Kupata collab na mimi pia ni kitu kigumu.
Yeah, true.
Nafikiri inakuja kwenye art. Mimi naheshimu art ya Alikiba sana sana sana, ile kipaji ile. Alikiba ana kipaji kikubwa sana, so ana deserve kuwa hapo aliko, ana deserve kila kitu ambacho amekipata kwa sababu ana talent kubwa sana. So hata nafikiri yeye mwenyewe inamtengenezea kuona okay, mtu ambaye anataka kufanya kazi na mimi basi lazima mimi niwe nimeridhishwa na kiwango chake cha kazi. Ugumu unaanzia hapo. Hata mimi pia nalaumiwa, nakataa collab za watu, nakataa kushirikiana, sijawahi kukataa kazi. Nikipata kazi ambayo naipenda na nikaona sababu ya mimi kuletewa hii kazi ni kwa sababu nguvu yangu ikiingia hapo na nguvu ambayo imetengenezwa, tunaenda kutengeneza, tunapata kitu kikubwa. Kwa mimi nafikiri ilikuwa ni wakati wetu sahihi wa mimi kufanya nyimbo na King, kwa sababu tumesha plan kufanya nyimbo muda mrefu lakini hatukupata time. Lakini hii haikutusumbua, haikutuchukulia muda, haikututesa. Ilitokea na kila mtu alikuwa na furaha tangu siku ya kwanza, tangu siku ya pili nimerecord verse, nikamtumia, akanipigia akaniambia ngoma kali sana hii, ngoma kali sana, lakini mimi nilikuwa naona bado naweza kufanya zaidi. Yaani ile nilikuwa naona naweza kufanya zaidi kwa sababu pia nilikuwa napenda ambacho amekifanya. Chorus ilikuwa kali sana. Ile kitu amefanya verse 2 before verse, ile breakdown ilikuwa, yani nilikuwa nasikia nasema I need to do something here. Kwa hiyo wakati nimefanya na nampa yeye anasikiza nyimbo ananiambia hapo umemaliza. Mimi naomba nataka ku add vitu, ananiambia achana na hiyo kitu, umemaliza. So tulifanya na tukakaa nayo. Nimekaa nayo muda mrefu sana. Nimekaa nayo muda mrefu sana, ilifikia stage hata Ali alinimind mimi, alimind kabisa, alikuona kama nyimbo kali kama hiyo na ikaa nayo ndani na naichukuliaje au namchukuliaje yeye, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya respect na mipango, na imefikia time yake, tumeshoot kwa tuna furaha kama tulivyokuwa studio, na ndio maana hata unamuona yeye ana support, kwa sababu naamini yeye mwenyewe ameweka energy na anapenda alichokifanya, na mimi mwenyewe na respect alichokifanya, na nilimuonesha na respect alichokifanya. Yeah.
Kuna mtu ambaye anajiuliza kwamba Zik Media ni watu wa design gani kwako wewe wale, kwa sababu ngoma inavyoanza ya Proud of You ya ambayo umemshirikisha Alikiba inaanza ni Zik Media and Classic Music Group CMG. Zik Media ni watu gani kwako wewe?
Zik Media sio watu special kwangu mimi. Zik Media wanaweza kufanya kazi na msanii yoyote ambaye East Africa, na wanafanya, ni kampuni ambayo inafanya kazi na wasanii tofauti tofauti Africa. Nafikiri itakuja tu kwenye uwezo wako wa kibiashara na wao biashara zao, mnakubaliana nao vipi na mnataka kufanyaje kitu chenu. Kwa ni kampuni ambayo tena kwa mtu ambaye ataona iko nao poa na wanaweza kufanya naye biashara, ni watu ambao wako na wanafurahi kuwa na watu wengi zaidi, na milango yao iko wazi kwa artist yoyote ambaye anaweza kuona anaweza kufanya nao biashara. So sio watu special kwangu. Mimi nafanya nao biashara tu, tumepartner kwenye album yetu.
Mimi nilivyosikia Darasa anatoa album, nitegemea pia FA nitamsikia mle, kwa sababu umekuwa una bondi ya muda mrefu sana na FA, ni mtu ambaye anakusupport tokea kitambo.
Yeah.
Imekuwaje FA hatujamuona mle?
FA kutoka kwenye album yangu mimi naweza kusema ni kitu ambacho kwa sababu tumekuwa na plan za kufanya nyimbo na FA muda mrefu. Kama rest in peace Marehemu Ngwea. Marehemu Ngwea alikuwa ni rafiki yangu sana mimi, na alikuwa anapenda sana talent yangu. So nilikuwa nikikutana naye kwa Manek kipindi kile, alikuwa ananiambia mimi nataka sana tufanye nyimbo na wewe, lakini tusiplan. Tusiplan, yani tusiplan Jumatatu twende studio saa 9 tukae studio, Manek akae pale atupigie kinanda, tusiplan. Itokee siku tuko studio kitu chetu kinatokea, ndio hiyo siku tutakuwa kufanya nyimbo yetu. Kwa mimi and my brother FA tumekuwa tukiplan kufanya nyimbo, lakini hatukutengeneza muda sema leo saa 6 usiku tunakutana, hatujui kufanya hivyo. Tulikuwa tunaamini hiyo siku ambayo tutapata hiyo moment Ndio siku tutafanya kazi kubwa sana, kwa sababu hata mimi kwenye album yangu sina nyimbo ambayo nimeplan sema bwana hii na plan hii wiki au na plan hii mwezi. Vitu vyote vilitokea kwenye sababu zake na vimekuwa hivyo, sababu FA is my brother, Jux is my family, hayuko kwenye album na watu wengi ambao na hang nao na nakuwa nao most of the time, lakini hawako kwenye album yangu.
Kuna clip fulani ambayo ilionekana ulikuwa unatembea labda unampeleka mtoto wako shule. Yule mtoto ana miaka mingapi bro?
Mtoto wangu sasa hivi ana mimi na watoto wawili. Yes. Mtoto wa kwanza ana miaka 3.5 sasa hivi, yes, yuko shule. Mtoto wangu wa pili ana miezi 9 sasa hivi, miezi 7, I mean 7 sasa hivi. Yeah.
Kwa nini mama watoto mzee unamficha sana bro?
Watoto wana mistari. You guys need me. Mimi ndo na mistari hapa. Mimi ndo kila kitu kwenye hichi kitu. So mnahitaji CMG iko hapa, mnamhitaji Darasa iko hapa. Yeah, so our wife hawezi kuwepo hapa. Akiwepo hapa atakuwa anaingilia vitu vya watu wengine. Hapa sehemu za kina Kimbe. Yeah.
Okay, mi nashukuru sana kwa time yako. Ila nilikuwa na ombi moja tu kwako wewe. Ngoma ambayo utafanya na FA, naomba iwe ngoma fulani hivi ya kuzungumzia haso.
Yeah.
Nafikiri FA kuna uandishi wake ni mtu bora sana. Si ndio hivyo?
Yeah, yes. FA ni mmoja kati ya waandishi bora sana na record walizozifanya zitabaki sana kutokana na anaandika mziki wa kila mtu, mziki ambavyo watu wanaishi, mziki sio wa kiji MC zaidi. Unajua ile, mimi napenda sana mziki ambao unaongea na mtu, sio battle to battle, MC kwa MC. Just talk to people, ongea na watu, watu wajisikie wako kwenye mziki, wako kwenye maisha yako. So FA ni mmoja kati ya watu ambao much respect.